Alifilisika, watoto wakafa, akapigwa majipu, akasema pasipo mwili nitamwona Bwana. Haleluya! Wewe unapiwa, unaanza kwenda kwa mganga, hii si bure, hii si bure. Kuna mkono wa mtu. Haiwezekani mtoto wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, ulitakaje? Una majibu. Sikiliza, tafuta nguvu katika uwezo wa Mungu aliye mkuu. Maandalizi yanatakiwa katika kutafuta Roho Mtakatifu. Marafiki, kuwa uhodari haitokei ghafla, yataka maandalizi. Katika vita ya kiroho, wapendwa, lazima tufanye maandalizi ya kutosha. Sikiliza, kuto kumwamini Mungu katika hii vita ya kwamba ni ushindi ni dhambi kuliko hiyo unayofanya. Ukishaacha kumwamini Mungu, umekosa ujasiri, umekosa nguvu na umeachana na chanzo cha nguvu zote. Pita mbele, njoo. Mtie mtu mmoja unayemfahamu hajabatizwa, mwambie twende ukabatizwe, upokee Roho Mtakatifu. Mtie moyo. Mtie moyo dada fulani, mtie moyo, mwambie twende ukabatizwe, hujabatizwa rafiki, upokee Roho Mtakatifu.
Kristo ni vyote kwangu, ajua
Mtie moyo, njoo naye.
Zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Huzuni, Njoo kwa Yesu anakuita, mkombozi wako anakuita. Huenda ulisharudi nyuma, taka ufanye marekebisho ya maisha yako na unataka kujitoa kwa Yesu, pita haraka, maana tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Pastor Nchama jioni ya leo atatuombea kwa Mungu. Yupo mwingine? Hebu imba beti la mwisho pale.
Ingawa ningali
Pokeeni mama anayekuja. Mungu akubariki sana. Wapokeeni wanaokuja.
Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni
Huzuni, Njoo kwa Yesu. Mungu akubariki kijana. Toa maisha kwa Yesu. Mungu akubariki sana.
Hata katika vita
Endelea kuomba kijana mmoja aje. Dada mmoja aje. Kuna mwingine anakuja. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kateni shauri marafiki zangu, fungueni njia. Mungu akubariki sana. Njoo kwa Yesu rafiki yangu, Yesu anakuita. Mungu akubariki. Njooni wengine, njooni, pita mbele, pita mbele, njooni. Yesu anaita na wasubiri. Mungu akubariki. Njoo, Yesu anakungoja.
Lidumu milele nililolitafuta, ingawa sikupenda.
Shauri ni saa ya kumwambia shetani na utawala wako, nimechoka, ninamrudia baba yangu. Usisite kujitoa kwake. Kwa upendo mwingi anakuita, mwanangu njoo, maana ana mambo mawili: utakuwa mtoto wake halisi na atakujaza na Roho Mtakatifu. Kama upo, tafadhali, tunapoomba Njoo mbele wakati pasta atatuongoza kwa ombi. Wewe wakati tunaomba pita uje, yaani hata tunaomba katikati, njoo. Na kesho tutaita tena, waleteni wengine wajitoe kwa Yesu Kristo, na Bwana awabariki. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na unaona kuna hitaji la kwamba Roho afanye maskani ndani ya maisha yako, upokee badiliko la kweli, ujazwe na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Usisite kumwambia Baba wa mbinguni akupatie kipawa hicho wakati mchungaji anapotuombea. Karibu Pastor.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, Mungu unayetupenda na Mungu unayetujali, wewe ambaye unauweza, mamlaka na utukufu wote, ndiwe ambaye jioni ya leo neno la uzima limesikika likikutaja na kukuinua. Asante kwa kumtumia Pastor Bureta kuleta siri hizi za ukombozi kwetu.
Amen.
Bwana, asante kwa karama na uwezo uliowekeza ndani yake, na ameisema kweli yako waziwazi.
Amen.
Bwana, asante kwa yote tuliyoyasikia, maana ni kusudio la mbingu tufanye toba na kukurejelea wewe Mungu muumbaji.
Amen.
Bwana, asante maana jioni ya leo tumevutwa karibu na msalaba wako.
Amen.
Wewe peke yako umestahili kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu.
Amen.
Na hivyo basi Bwana, kwa kuwa wito umetolewa ya kwamba ikiwa iko dhambi, ikiwa liko jambo ambalo linaweza kuwa kikwazo wa milele, jioni ya leo Bwana, tunaomba tujisalimishe katika nira yako.
Amen.
Na kwa kuwa wewe ni mshindi, ulishinda dhambi, ulishinda mauti na ulimshinda shetani. Hakuna namna nyingine yoyote tunayoweza kushinda isipokuwa kujikabidhi katika mkono wako, na kwa mkono wako ulio hodari tunayo imani tutashinda.
Amen.
Bwana, sasa fungua vifungo vya watoto wako waliofungwa katika dhambi, nenda ukawaweke huru kwa damu yako Kristo.
Amen.
Waliofungwa katika nguvu za giza, Bwana, tangaza msamaha na kufunguliwa kwao.
Amen.
Waliofungwa katika magonjwa, nenda ukawaguse na kuwahuisha na kuwapa uponyaji.
Amen.
Bwana, waliofungwa katika vifungo mbalimbali vya Ibilisi, wengine labda ni ndoa, wengine labda ni mahusiano, wengine labda ni biashara. Bwana, ikiwa viko vifungo vyovyote vya Ibilisi katika mkutano huu, tunavikemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukawaweke watoto wako kuwa huru, tena huru kweli kweli.
Amen.
Bwana, asante unapowafungua. Tunakushukuru kwa kundi la vijana na kina baba na kina mama waliosoma ya kwamba wameachana na maisha ya dhambi na kukupokea wewe kwa njia ya ubatizo.
Amen.
Washike mbawani mwako.
Amen.
Walinde na kuwatunza.
Amen.
Katikati ya dhoruba shetani anaweza kuwatikisa kubadili maamuzi.
Amen.
Acha wabaki kusimama mbele zako wakikutegemea wewe uliye mfalme wa amani.
Amen.
Baba wa mbinguni, na ikiwa wako wengine katika mkutano huu bado wako katika bonde la kukata maneno, Kristo, Roho wako asiwaache kuwa na amani hata wamefanya uamuzi huu muhimu katika maisha yao.
Amina.
Bwana, jioni ya leo sasa tunatangaza baraka kwa kutano hili.
Amen.
Acha watoto wako waende wakiwa na mioyo mepesi.
Amen.
Acha waende wakiwa wametuliwa mizigo mizito walioibeba. Bwana, acha waende walio na hatia za dhambi wakiwa wenye amani na furaha tele.
Amina.
Bwana, ruhusu sasa baraka zile ulizoziahidi kwa ajili ya kutano la makambi jioni ya leo, kila mmoja apokee kwa utukufu wako.
Amina.
Bariki wahuda kwa siku zinazoendelea, lakini bariki kutano lote na waumini na washiriki wote, na kila aliyekanyaga katika viwanja hivi asitoke kama alivyo, bali atoke na ujumbe wa matumaini.
Amina.
Na hata ikiwa alikuwa amekata tamaa mtu mmoja mahali hapa, atoke na ushuhuda ya kwamba ni katika lile kambi la Luzu nilipokwenda Yesu alinigusa nikapata tumaini la kuendelea na safari.
Amen.
Na hiyo itoshe ya kwamba tunalo tumaini la kukuona unapokuja mara ya pili. Tusaidie na tuwezeshe, asiwepo wa kupotea, na kwa sababu wewe umebariki, asiwepo wa kulaani, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye masikio nikia sasa tamati ya kipindi chetu jioni ya leo.